Kwa mchezo wa namna gani lakini maana wewe kwenye mpira pia uko vizuri pia.
Ya mchezo mzuri, ila hali alichukulia poa, na hadi mimi nilimwambia bwana au kina Lamata hao tuna sura tofauti hapo.
Eh. Eh. Eh.
Washika kamera ni wengi kuliko waigizaji. Kwamba huyu ashika boom, huyu ashika kamera ni wengi.
Eh. Eh.
Na hao washika kamera hao sio bure, tunamuona kwa wanavyopambana nao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye alichukulia game poa.
Eh.
Alikiba ni striker mzuri, ni mtu ambaye anajua wachezaji wengi.
Ndio.
Nafikiri kosa alilofanya sasa hivi hataweza kulirudia.
Eh. Moja ya vitu ambavyo vilikuwa wanatoa wanavizungumza mara timu ambazo zinatajwa ni moja ya Konde, Kings, hizi timu zinatajwa sana pia na Crown pia. Ni timu gani ambayo unaiona inaweza kaondoka na kombe hapa katika hizo?
Kings Konde hizo.
Na Lamata pia hapo. Hizo timu tatu hizo.
Alamata simweki. Alamata simweki.
Hao wawili hao. Nani mwanza kaondoka na kombe hapo?
Mimi kwa tangu kwenye Kings au Konde kuna mtu mmoja atachukua kombe.
Eh.
Maana Konde amenitajia list yake, kanichanganya kabisa.
Eh. Eh.
Kwa hiyo sitaki kuitema hapa, lakini watu wamejipanga vizuri, nafikiri mpambano utakuwa mkali.
Eh. Eh.
Lakini mtu kama Kings watu wengi wa mpira nimewaona.
Mm. Yeah.
Mimi nimepata request mbili za timu tatu, nimepata request.
Ah, tatu.
Kwa katika hizo timu tatu utaona katika timu moja.
Eh.
Yeah man, kwa sababu sitaki kusema ni nani, kwa sababu bado sijafanya maamuzi wapi nichezee.
Eh. Eh.
Kwa hiyo siku mkiniona hapa nafikiri tutaongea lugha moja.
Eh. Unaangalia dau.
Yes, mimi naangalia tu caring tu nzuri, kwa sababu hamna mtu akunilipa hapa.
Ah. Ah.
Ila hapa tunajifurahisha tu.
Eh.
Lakini mimi kwa sababu nacheza mpira kila siku na enjoy kucheza mpira, kwa hiyo mtaniona kwenye uwanja huu.
Katika sawa, mimi nikupongeze pia, umekuwa ni mmoja wa wadau wa muziki ambao inapotokea masuala ya kimuziki bana Tunda, una heshima zako, lazima tukuulize pia kile ambacho kimetokea Trace, kwa maana kule Zanzibar, na masuala mengi kuzungumzwa sana kuhusu wasanii kuimba live na wengine kuitwa bana pua na nini. Kama legend pia kwenye hili una comment yako vipi?
Tuzungumze lipi sasa? Tuzungumze Trace au
Tuzungumzie kwanza performance wasanii kusema sana hawezi.
performance? Mimi nimeona kwangu mimi nimeona iko poa. Kama mtu kama Konde amefanya performance nzuri, mimi nilienjoy kuiangalia.
Yeah. Yeah.
Japo maleo kidogo kaniangusha, lakini kafanya pia vizuri, hajafanya vibaya hivyo, tofauti na watu wanavyosema, kafanya vizuri.
Yeah.
Labda tu kwa sababu show kubwa sana, alitaka kufanya kitu kikubwa zaidi, lakini hajafanya vibaya, amefanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sijaona dosari kubwa, nafikiri wamejifunza vitu vingi pale mkutano wa wasanii wengi tofauti, wamejifunza vitu vingi. Kwa nafikiri next hata kama ikiwa sio Tanzania, ikiwa sehemu nyingine, wanaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho mimi nimekiona siku ile.
Mm. Master J alizungumza kwamba wasanii wa Tanzania kwenye live performance bado sana, na moja ya msanii ambaye alizungumza akamtaja Alikiba na Bana Pua. Wewe ni mtu wa karibu ambaye unamfuatilia Alikiba namna anavyoimba. Ni kinachotajwa kwanza ni kweli Alikiba na Bana Pua ama ni nini?
Mimi nataka niongee kitu kimoja.
Eh.
Master J ni brother yetu mkubwa kabisa.
Ndio.
Mimi nimesikiza vizuri ile interview ya Master J pamoja na yule mtangazaji sijui nani.
Naam.
Nilichogundua mimi, Master J anaamini sana kwenye European scale kuliko kwenye Arabic scale.
Eh.
Kwa hiyo na ndio maana hata mfano aliotoa akasema huyu Banapua anaimba kama Wahindi, Wahindi ni Arabic scale. Hata kawataja wasanii ambao yeye anaamini ni wabaya sana kwenye performance, ndio live performance. Kamtaja sijui BN, kamtaja sijui Barnaba, kamtaja sijui Fina.
Eh.
Wote hao ni Wakristo. Au msha make sure kuna Muislamu hata mmoja mtaja pale?
Katika kasema wasanii wa THT.
Katika hao wote waliotaja. Ndio nasema hivi, kawaorodhesha wasanii kina Christian Bella, kina Barnaba, Ruby ni Arabi, ni Wakristo.
Eh. Ruby. Eh.
Wote ni Wakristo.
Barnaba ni Muislamu lakini.
Barnaba Muislamu sikasilimu juzi tu.
Eh.
Masawa Barnaba sikasilimu juzi kama Muislamu kwa sababu ya kuoa ndoa yake ni kasilimu juzi. Lakini Barnaba ni Mkristo. Kwa hiyo yeye anaamini sana kwenye mtu ambaye anatoka kanisani anakuja kuimba. Kwa yeye anaamini kabisa huyu ni mtu ni mwanamuziki mzuri. Kwa sababu hata mimi kuniambia hata Malomboso mbona perform live mazuri tu na watu wana enjoy.
Eh.
Sio umeelewa point yangu.
Eh.
Kwa hiyo yeye anaamini kwenye European scale.
Eh.
Aamini kwenye Arabic scale. Ndio maana hata yeye na P-Funk. P-Funk ni Muislamu, anaamini kwenye Arabic scale. Ndio maana P-Funk zamani mimi nilikaa na P-Funk kama miaka miwili hivi kama ni msanii wake.
Eh.
P-Funk anaamini kwenye Arabic scale, na ndio maana magoma ya zamani mtu anachana afu kwa mtu anaimba.
Ah, hiyo.
Kwa sababu anataka kutest, kuingiza test nyingine. Mtu akichana ingie na Arabic scale kidogo na kafanikiwa. Magoma alienda sana zamani. Kwa hiyo yeye anaamini anachokiamini. Kwa sitaki kuwafanya watu wote waamini ambacho yeye anaamini. Japo yeye anapenda yaani nani mkubwa. Kwa sababu kuwa producer mkubwa sio kwamba kile unachokiamini wewe ndio aamini dunia nzima, sio kweli.
Okay. Tunda, turudi sasa kwenye majibu ya Alikiba. Baada ya Master J kuzungumza yale majibu ya Alikiba ndio yalizua gumzo sana mitandaoni pia. Baada ya Alikiba kumjibu kwamba hizo mapigo ni kama una alisemaje?
Masuala ya upinde.
Una upinde fulani hivi. Hivi yale majibu, kuna watu pia ambao ni wasanii wenzio wengine wanasema kwamba okay, Master J alikosea, lakini pia Alikiba alijibu kwa makosa zaidi. Kwa upande wako unahisi nini ambacho kipo sawa?
Nakwambiaje, hata paka wako nyumbani ukimkanyaga mkia atakukwarura tu. Hata kama unamfuga unampa chakula unafanya yeye. Point aliongea Master J, huwezi jua ni kiasi gani mtu ameumia au ni kiasi gani mtu amemtoa sehemu fulani kumshusha chini kiasi fulani.
Sawa.
Sababu kuna watu wanamwamini Master J 100%, wanaamini vipi? Kwa point kubwa ni kwamba sijajua moyo wa Ali jinsi gani alivyoguswa na mpaka kafanya vile, ndio maana mpaka kafuta, aliandika kafuta.
Sawa.
Kwa hiyo it means kwamba aliandika kwa hasira, kwa sababu hata ningekuwa mimi, hata mimi naweza kutata yale yale madogo, ningeongeza zaidi. Kwa hiyo hasira jinsi ya kuzicontrol, kila mtu ana kichwa chake cha kucontrol hasira yake. Kwa hiyo amefanya alichokifanya, ameona hii miausho kakifuta. Lakini point kubwa ni kwamba hata paka wako ukimkanyaga anakung'ata.
Okay. Wewe ni mtoto wa Kiislamu. Nimekumbuka pia nikuulize hili. Harmonize ni Muislamu mwenzio, lakini pia Diamond Platnumz ni Muislamu mwenzio. Kule Zanzibar walipokuwa pamoja tuliona Harmonize ni kama walikutana wakachangamkiana na nini. Lakini baada ya kurudi Dar, Harmonize akachapisha ujumbe, na hii ilikuwa Ramadhani ya kwanza kama si ya pili. Akachapisha ujumbe wa kumuomba msamaha Diamond Platnumz na kumwambia kwamba sikustahili hata kujibizana na wewe mitandaoni kama ilivyokuwa. Nilichelewa kujua hilo. Naomba unisamee na amani iendelee. Watu walitarajia labda Diamond na yeye kupitia Insta story au Instagram angejibu. Mpaka sasa ni cool. Na watu wengine walifika hatua kuanza kumwambia Harmonize, unakuwa unaishusha brand yako kwa sababu mara kwa mara umekuwa ukionyesha kutaka suluhu na Diamond lakini hupati majibu. Unahisi ili pia limekaa vipi? Harmonize yuko right kuomba msamaha, na kwa nini Diamond hajajibu kwa upande wako kama brother?
Da, mimi siwezi kuzungumza hilo swala. Lakini mtu kama kamkosea na ameomba msamaha, msamaha unaweza ukajibiwa usijibiwe, lakini kama mtu umefanya umeomba msamaha, ijibiwe isijibiwe. Lakini kama umeomba basi wewe kudra zako kwa Mwenyezi Mungu au msamaha wako kutoka kwa Mwenyezi Mungu utakuwa umepewa. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba kama salamu, ukipewa salamu usipojibu hujapata dhambi, lakini ukijibu unapata thawabu.
La kwangu la mwisho kwako Tunda. Leo ni tarehe 7 nadhani.
Yes.
Kesho ni tarehe 8.
Yeah.
Naomba uniambie.
Leo tarehe 7, kesho tarehe 8, tarehe yes, no.
Leo ni tarehe 7, kesho tarehe 8. Naomba uniambie mchezo wa kesho matokeo yako vipi?
Nashinda
Ngapi?
3.
Asante.
Nashinda.
Tumalize la mwisho kwanza.
Tunda, tumalizie la.
Sorry, dakika moja. Ally Kamwe bwana, miongoni mwa watu ambao japokuwa yuko Yanga lakini still bado na pia wewe umekuwa kwenye ushabiki pia unasimama katikati. Kila ambacho kinaendelea kusema kwamba amefungiwa miaka 2 na TFF kama moja watani na mshabiki pia wa mpira wa miguu wa Tanzania. Maoni yako yako vipi kwenye hili?
Kibinadamu nimeumia kidogo, lakini kishabiki nimefurahi sana.
Kivipi?